JKT, tushangilie.
Acha kujilegeza.
Mwenge wa Uhuru utakapokuwa wilayani Nyasa, mwenge pia utapitia jumla ya miradi 7 yenye thamani ya shilingi bilioni 4.4.
Acha kujilegeza.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, oye!
Kuja kuangalia utekelezaji wa ujenzi wa mradi huu mkubwa wa maji ambao umegharimu fedha nyingi kidogo, bilioni 2 plus. Na hiyo ndio faraja ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Pita hapa tumepokea taarifa, lakini pia tumekagua nyaraka mbalimbali ambazo zinaonyesha utekelezaji wa mradi huu, lakini pia tumeona tanki yenyewe ambayo inahifadhi maji na maji hapa yanakuja kwa mserereko, lakini pia yanatoka hapa yanakwenda kwa wananchi huko, kwa maana distribution, pia kwa njia ya mserereko, kwamba watu watapata maji, kwa sababu hakuna mambo ya kusema pampu imekufa wala pampu imepata shida wala nini, kwa sababu maji yanakwenda kwa njia tu ya mserereko. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, pia serikali kama kawaida ilivyokuwa ikiendelea kuelekeza manunuzi yote ya umma yafanyike katika mfumo ule ambao unasimamiwa na wenzetu wa usimamizi na udhibiti wa manunuzi ya umma, mamlaka ya PPRA. Na wenzetu hawa wa RUWASA walipitisha zabuni hii katika mfumo wa TANEPS. Kwa hiyo wamecomply pia na maelekezo yale ya serikali katika utangazaji wa zabuni, jambo ambalo kwa kweli limeendelea kuondoa malalamiko miongoni mwa wazabuni.
Jiwe la uzinduzi wa mradi wa maji Ngumbo awamu ya kwanza limewekwa na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru ndugu Godfrey Eliakimu Mzava. Mwenge wa Uhuru oye!
Acha kujilegeza.
Na mwezi kufanikiwa kwenye haya mkiwa mko ofisini na hii piramidi yenu mmekaa nayo, lazima muende mkazungumze na wananchi huko, ikiwa ni pamoja na hii siku ya afya na lishe ya kijiji, ili wananchi waelezwe sasa namna bora ya uandaaji wa chakula, ulaji wa kila aina ya kundi la chakula na kwa uwiano upi, ikiwa ni pamoja na uzingatiaji wa ufanyaji wa mazoezi.
Jiwe la uzinduzi wa barabara lami Mbamba Bay.
Mwenge wa Uhuru 2024 oye!
Acha kujilegeza.